Mwenyekiti Jaji Kimelo, mwenyekiti anayeondoka Katabiki, makamu mwenyekiti anayeondoka, makamu mwenyekiti anaye mpya, nadhani alikuwa mjumbe, endelea kwenye bodi, hongera kuendelea kuaminiwa. Ndugu mratibu, ndugu wanachama wa THRDC, habari za jioni.
Nzuri.
Niseme kwamba nimefarijika kuonana na nyie jioni hii ya leo, lakini wapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na kwa maadhimisho ambayo mmeyafanya. Nilikuwa nimegeuka nyuma pale kuangalia simu ambayo iliongoza mjadala yenu, nazungumzia hali ya binadamu, ulinzi wa haki za binadamu miaka 60 baada ya uhuru. Kwa lugha nyingine, mmekuwa mkijadiliana, najua ni kikao cha wanachama, lakini kabla ya hapo mlikuwa mna mjadala kama sehemu ya kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu. Ni jambo muhimu sana, hongereni sana, na huo ndio uzalendo wenyewe. Sababu uhuru sio jambo la serikali peke yake, ni jambo letu wote. Tutakiwa wote katika nafasi zetu mbalimbali, katika nyanja zetu mbalimbali, kutathmini miaka 60 baada ya uhuru, tulikuwa wapi, tumepita wapi, tuko wapi na tuende namna gani. Kwa ni jambo zuri ambalo mmelifanya. Lakini kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kuongeza Mheshimiwa Mwenyekiti kwanza kwa kuchaguliwa na kwa kuaminiwa, pamoja na kwamba hukuwepo. Hiyo ni dalili kwamba utumishi wako wa umma ulikuwa ni utumishi uliotukuka, na ndio maana sifa zako zilikuwa zinajieleza hata kama wewe hukuwepo. Hongera sana. Lakini kupongeze kwa kustaafu vizuri, kwa kutumikia nchi yetu na wananchi wa nchi yetu katika nafasi mbalimbali ambazo uliweza kuaminiwa na wananchi kupitia mamlaka za uteuzi mpaka hapo ulipoweza kustaafu. Kwa watumishi wa umma kustaafu kwa heshima ni jambo zuri sana. Tunampongeza kwa utumishi wako, na sisi ambao tunaendelea kwenye utumishi tuko nyuma, tunajivunia kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye utumishi wako, lakini pia nawahimiza na wengine wajifunze kwamba kumbe utumishi wa umma unaweza ukatimiza wajibu wako vizuri na ukastaafu kwa heshima kabisa na ukaendelea kuheshimika. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Jaji. Lakini kuna jambo lingine ambalo tunawafundisha wastaafu. Unajua wizara yetu inashughulika na wazee. Watu wote wanaostaafu, Mheshimiwa Jaji, na wewe sasa nitaja wewe. Tunashughulika na wazee. Uzee sio na msemo wa Kiingereza huwa ni mzuri zaidi. Kuretire, retiring is not to be tired. Ukiretire sio kama umeshachoka. Kuna baadhi ya wazee wetu wakisha retire anajiona sasa, bana mimi sasa. Unaona na afya inatetereka. Sio kwa sababu anaumwa. Sio kwa sababu labda anakosa chakula au kuna kitu gani cha kikubwa sana ambacho anakosa. Unakuta yote haya sio. Basi tu kisaikolojia anajiona sasa mimi bwana hata nimeshastaafu, yaani mimi sasa ni kusubiri kufa tu. Sio kweli. Sio kweli. Kustaafu unabadilisha tu kazi. Unabadilisha tu. Actually unapata fursa. Unapata fursa ya kufanya yale ambayo unayapenda kwa pesi yako. Kwenye ajira yote, iwe serikalini, kwenye sekta binafsi, kwenye NGO, ukiajiriwa unafanya kile ambacho mwajiri anataka, si ndio? Nyie wote hapa wengi mmeajiriwa, si ndio? Mnafanya kile ambacho mwajiri anataka. Ukishastaafu unafanya kile ambacho unataka. Kuna uhakika Mheshimiwa Jaji hajalazimishwa kuingia kwenye shughuli hizi ambazo mmemkabidhi. Ni kwa sababu anapenda, ni kwa sababu anataka. Na atafanya, na I'm sure atafanya shughuli hii Kwa kupenda, kwa furaha. So that's what is needed. Na sisi tunatakiwa tujiandae. So, tujiandae kustaafu. Unapostaafu sio ndio unaanza kusema sasa nafanya nini? Itakuwaje? Inaweza kana ikawa too late. Tujiandae kustaafu. Kwa hiyo ilikuwa ni remarks kuhusu Mheshimiwa Jaji, hongera sana. Lakini nyie wengi hapa nadhani wote ni wanachama wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Mashirika yasiyo ya kiserikali ni wadau, ni wabia muhimu wa maendeleo katika nchi yetu. Sisi katika wizara yetu ndio tunasajili na kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali. Na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mashirika haya yanafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, kushirikiana na wadau wengine kwa ajili ya kukuza na kulinda maslahi ya nchi yetu. Moja ya maslahi hayo, masuala ya haki za binadamu. Ni kazi hiyo hiyo inafanywa na wenzetu wa Zanzibar. Inakuwa vizuri na inakuwa ni vyema tukitembea pamoja, tunajenga nyumba moja, si ndio? Wote nyumba ambayo tunaijenga inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wote ni wadau, sisi wote ni wadau kwa kazi ambazo tunazifanya. Nyie mmechagua eneo ambalo mnalifanyia kazi ambalo ni kukuza na kulinda haki za binadamu, kutetea haki za binadamu. Ni jambo zuri kwa sababu haki za binadamu ni msingi wa ustawi na maendeleo ya jamii. Msingi wa maendeleo ya jamii yeyote. Haki hizi nadhani nyie wakazaji wataalamu mnazifahamu vizuri, lakini wakumbushe tu kwa ufupi. Tunapozungumzia haki za binadamu, nazungumzia mastahili ambayo mtu anayapata sio kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu yeye ni binadamu. Sasa ziko za aina mbalimbali, ziko za mtu mmoja mmoja, mnaziita individual rights, za kijamii, za kisiasa, sawa, Lakini pia zile za makundi, wanawake, kutokana na ile mtu kuwa sehemu ya kundi hilo, mtoto, mzee, na wenyewe wana haki zao. Mtoto ana haki ya kulelewa, ana haki ya kutunzwa. Sasa wewe na mimi hatuwezi kwanza kudai matunzo yale ambayo mtoto anapewa. Mtoto mchanga ana haki ya kunyonya, si ndio? Ndio chakula chake. Sasa na mimi siwezi kudai hiyo haki. Kwa hiyo anaipata kutokana na haki yake, ndio kimnyima hiyo, mnyima haki kubwa, na unaweza kumletea madhara makubwa. Hata kuwa sawa sawa. Wazee hivyo hivyo wana haki ya kutunzwa hivyo, wana haki ya kulindwa katika uzee wao, wana haki nyingine nyingi kutokana na wao kuwa wazee. Lakini kuna haki za kijamii, kuna haki za kiuchumi. Mara nyingi nataka kuwapa changamoto. Mara nyingi mnafanya kazi nzuri sana ya kukuza na kutetea haki za mtu mmoja mmoja, za kijamii, za kisiasa, civil and political rights. Perfect. Lakini kuna haki zingine pia ambazo na yenyewe na haja ya kuzipigia debe, haki za kiuchumi. Na haki hizi zinaendana na wajibu, si ndio? Sasa mimi na haki ya kuwa na property, na mali, sio kama ilivyo wewe, lakini na haki pia ya kufanya kazi, si ndio? Lakini ukiipata hiyo utimize wajibu wako, ufanye kazi sawa sawa. Ukipata hiyo mali uitunze, uiendeleze, ni wajibu wako. Sasa wakati mwingine tusipotimiza wajibu, kwa sababu haki mnasemaga nini? Two sides of the same coin, eh? Tusipotimiza wajibu, zile haki zitaponyoka na zenyewe. Na haki ya kufanya kazi, Umeajiriwa THRDC, umeajiriwa serikali, umeajiriwa kokote kule, hautimii, tumekupa kazi, ni haki yako. Of course haki na zenyewe zina levels, sio? Sasa tumekupa kazi, utimizi kazi yako, Utimizi wajibu wako sawa sawa. Tumekuajiri wewe ni mtumishi wa umma, tutampongeza jaji amefanya kazi yake vizuri. Usipotimiza wajibu wako vizuri, unaweza ukanyang'anywa haki yako. Lakini hiyo ni moja. Ya pili, utakuwa unaathiri ustawi na maendeleo ya jamii yetu. Kwa utaona kwamba hizi haki zetu tukizikuza, tukizipigia debe, wananchi wakazielewa vizuri zote, tutakuwa tunachangia kwenye kuleta ustawi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa mimi niwaombe tu tushirikiane kwenye hili. Lakini niliwaambia awali kwa tembea pamoja, kwa sababu tutajenga nyumba moja. Kwa ni vizuri kama ambavyo kwenye shughuli hii mmefanya kwa kushirikiana na serikali, ni vizuri tukashirikiana na serikali na wadau wengine ili wote tuweze kwenda pamoja. That is important. Tusipotembea pamoja, wakati fulani ndio hiyo inakuwa tuna kutokuaminiana kunakuja. Lakini tukitembea pamoja, kwa sababu tunajenga nyumba moja, tunaambiana bwana, hiyo barabara hapo hebu tuinyoshe hapo. Hii tukinyosha pale tutaenda vizuri zaidi. Haya, twende. Wewe shika jembe, mimi nashika nyundo. Tunakwenda. Au unaenda vizuri, basi tuongeze spidi. Magari yetu, magari ya maendeleo, sio magari ya tunatumia. Tuseme sasa tunapiga spidi 200 ili tuende haraka. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo niwashauri na kuwaomba tuendelee kushirikiana. Na la mwisho, kwa sababu najua watu wamechoka, nimeambiwa kuna mchakato wa mguu. Tuzingatie, tuendelee kufanya kazi zetu kwa kuzingatia sheria zetu, sheria za nchi yetu. Shughuli zetu zote zinaongozwa na sheria. Of course kuna sheria za usajili, lakini sheria zingine zote ambazo zipo kwa shughuli ambazo tunazifanya, tuenende tutende kulingana na miongozo na sheria zilizopo. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunaenda sawa sawa. Tukienda kinyume na hapo, inakuwa hatuendi sawa sawa. Kwa hiyo tuende hivyo, tuende kwa kuzingatia sheria zetu, sheria zilizopo katika nchi, lakini tuzingatie pia mila na desturi za nchi yetu. Na mila na desturi nzuri tu. Kuna mdau mmoja alikuwa ananiuliza hivi, Tanzania mila na desturi hapo wakati nimekuja, hivi Tanzania, hebu nitajie, niulize, nitajie mila na desturi ambazo ni nzuri hapa kwetu. Zipo nyingi. Kwa mfano, mtu ukiwa na jambo lako, Mheshimiwa Jaji asema mlipata msiba, nawapa pole sana. Kwa hiyo tulipata msiba ni jambo la kijamii, tunakukimbilia. Hiyo si jambo zuri jamani? Ukiwa na jambo na sherehe pia tunakukimbilia, tunashirikiana. Si ni jambo zuri? Ingawa lile la harusi, michongo ya harusi ile huwa nadhani inabidi irekebishe kidogo. Inafukarisha baadhi ya watu. Tungekuwa na spirit hiyo kwenye maendeleo ingetusaidia. Kwa hiyo tunazo mila nzuri. Kwenye mila zetu, kwa makabila yetu mengi, mtoto akifiwa, mtoto yatima anakabidhiwa kwa ndugu wa baba mkubwa, shangazi, na analelewa kama mtoto mwingine. Na ndio maana kwenye familia zetu hata hii concept ya watoto wa mitaani ni concept ambayo haipaswi kuwepo. Sasa kila mtoto ana familia, anatakiwa alelewe, watunzwe. Lakini tunawaacha siku hizi, tunaangalia baba, mama, watoto basi. Hiyo ni mila nzuri ya kusaidiana, ya kubebana kwenye shida. Lakini hata hiyo extended family jambo zuri. Lakini nikisema hapa tuzingatie mila na desturi zetu, lazima pia tujue kwamba kuna baadhi ya mila na desturi ambazo zina changamoto ambazo haziendani na mazingira ya sasa. Kuna mila zile za kulazimisha watoto kuolewa wakiwa wadogo au kulazimisha baadhi ya wanawake kuolewa kwa nguvu. Mnahitaji Wasukuma wapo hapa. Chakulaga ndio hiyo. Chakulaga. Hivyo hivyo chakulaga sijui. Chakulaga.
Kufaidi hiyo ni hizo zina changamoto, maana hiyo ni kama unalazimisha ndoa za ukeketaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kisha zibainisha pia hizo mila ambazo zina changamoto, ambazo zina changamoto kwa sababu zinakiuka haki za baadhi yetu. Zingine zinasema mwanamke asimiliki mali, hizo zimepita wakati. Sasa hizo ndio tunashirikiana kupambana nazo. Nilisema la mwisho eh? Basi la mwisho kabisa. Ukiniuliza mimi sasa hivi changamoto kubwa ya haki za binadamu ambayo nataka kuwaomba tushirikiane ni ipi? Ni ukatili dhidi ya watoto. Ukatili dhidi ya watoto ni tatizo. Watoto wanafanyiwa ukatili. Juzi nimesikiza huko wapi Geita kule, kuna mama mmoja aliwaweka sumu watoto na yeye mwenyewe kwa sababu ya shida alizokuwa nazo. That is just one example. Lakini yako mengi, vinabakwa, vinalawitiwa, vinafanyiwa nini, vinaolewa vikiwa vidogo, vinatoa mimba kidogo. Mimi nataka kuwaomba tuunganishe nguvu, tupambane na ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu hiyo ndiyo jamii ya leo ya kwetu, lakini pia jamii ya kesho. Haitoshi kuwa na sheria, sheria zetu ni kali sana, haitoshi. Ni kubadilisha mindset za baadhi ya wetu wale wenye tabia hizo, tubadilishe fikra, tuone kwamba kufanya hivyo si sawa sawa. Ukiwauliza wale wanaofanya hivyo ukeketaji, wenyewe wanaamini jambo sawa sawa. Kazi yetu pamoja na kwamba tutatumia vyombo vya dola kuenforce sheria na nini, lakini kazi kubwa ni kufanya waone kwamba lile jambo si sawa sawa, waachane nalo. Kuoza mtoto mdogo, sheria zetu tunazuia, lakini haitoshi. Wafanye wale wanaofanya hivyo waone si sawa sawa, wale washakulaga waone kwamba hiyo sio sawa sawa tena. Mzee, najua sasa hawezi kufanya tena. Ilikuwa ni zamani. Basi ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba nyie ni wadau muhimu kwa serikali katika shughuli mnazozifanya. Tuendelee kushirikiana, tufanye kazi